Alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Of course tuko ukumbi wa Chimwaga. Lengo la kuwa katika ukumbi huu, viongozi wa dini wa taifa wameandaa kongamano ambalo malengo yake ni kuyaenzi au kuyaona maono ambayo aliyaona aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hapa kuliani kwangu niko na mama yangu, bibi yangu, whatever ambavyo unaweza ukamuita, lakini kwangu mimi nampa heshima kubwa. Naam mamangu, habari? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Hajat Riziki Saidi Lulida, ni mbunge wa vipindi vinne, na kwa kweli nimeanza kufanya kazi na hayati tukiwa wabunge, nikaja kufanya kazi kama mbunge mwenzangu Mama Samia Suluhu. Nasema Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mimi ni mmojawapo katika wabunge ambao wameteuliwa na hayati John Joseph Pombe Magufuli. Na mimi alivyonichagua sikutegemea, maana yake mimi nimepata kama ulemavu. Hii yote ni kuonyesha yeye hakubagua watu. Alichagua watu wengi, madaktari, maprofesa, lakini kitendo cha kunichagua mimi kama mlemavu, nasema Mwenyezi Mungu mkubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu na amlinde, amweke katika eneo ambalo litakuwa kwake ni milele na atakaa katika pepo ambayo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu, na sina lingine la kusema zaidi ya kushukuru sana na kumweka Mwenyezi Mungu mbele kama alivyotuambia. Leo nipo hapa kuwashukuru viongozi wa dini, wameandaa kongamano la kuendeleza yale mazuri ambayo aliyafanya hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli tumepata nasaha mzuri na Mwenyezi Mungu kwa umoja wao ambao wameamua kupokea, kwa vile bila yeye kuunganisha watu nani viongozi wa dini tusingefika hapa. Tumeona nchi mbalimbali wanapigana kutokana na dini, wanapigana kutokana na makabila, wanapigana kwa ajili ya rangi, lakini ametuunganisha katika umoja ambao ni mzuri na tuendeleze, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani azidi kutupeleka mbele. Mimi leo katika neno ambalo nimelisikia Mama Samia, sisi kama wabunge tujitambue. Wananchi wanatutegemea kuwa wametuchagua sisi ili tukawakilishe. Hivyo baadhi ya wabunge wachache ambao wanataka kuichafua bunge letu na wanacheza michezo na watu wa media, tunaomba nyie watu wa media, media inaweza kuleta damu ikamwagika. Lakini kama watu wa media hamjakaa vizuri mkajua mfanye nini, mfunguke nini kwa ajili ya kuandalia amani ambayo imelindwa kwa toka mwaka 1961 wakati hayati Julius Kambarage Nyerere ameitunza mpaka leo tuweze kuilinda. Maanake vitu vingi unavyoviona ndani ya media ni vya kupikwa wakitumika, lakini sio kama maslahi mapana ya Tanzania. Tumemuona hayati akitutengenezea mifumo ya maendeleo, akitengeneza barabara kwa pesa za ndani, akitengeneza mifumo ya banania, akinunua ndege kwa pesa za ndani, amejenga mashule, mahospitali kwa pesa za ndani, alafu unabeza. Kwa kweli hata sisi wenyewe tumejisikia vibaya, lakini kila mtu ana maamuzi yake, anachokifanya mwenyewe alifikiria kama ni kizuri, kumbe kimeleta image mbaya hata kwa yeye mwenyewe leo amefanya vitu kama vile. Niwaombe na niwaombe sana wabunge, hasa wageni au vijana, waachane na mihemko ambayo itatufanya sisi bunge tupoteze heshima yetu. Wameletwa pale wananchi wakiwategemea, hivyo waonyeshe kwa mimi kuja kwangu pale nimekuja kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yangu.
Mimi naiona Riziki ikiwa mbele, lakini pia kwa sababu ya Suluhu iko pale, lakini na mipango ambayo iliyokuwepo, naamini kabisa Tanzania kwa upande wako uko tayari kuitetea kwa kiasi kikubwa sana. Ndani ya bunge leo amezungumza mama pale, baadhi ya wabunge wanasikiliza sana maneno ya mtandaoni na kusababisha taharuki katika taifa letu. Wewe unazungumziaje kile ambacho amekisema mama? Ngoma inachezwa nje, ngoma inapigwa nje, walioko ndani wanaicheza kama inawahusu.
Kwanza mimi kama mbunge mama na niko kwa muda mrefu, nishajenga uzoefu wa muda mrefu, nataka ninukuu hotuba ya Rais Kenyatta. Alisema hivi: Tanzania mumshukuru hayati amewatengenezeni barabara imeshanyooka. Na barabara hii iliyonyooka inabidi ipitwe ikiwa na ulinzi na usimamizi mkubwa. Na mimi nikuambie, Bahati mzuri wote hao watu wawili mimi kwangu ni rafiki zangu, ni ndugu zangu. Mpango alikuwa waziri wa fedha na mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Hivyo alikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namuona mipango yake ikiwa mahiri. Hivyo Mama Samia kumleta Mpango katika bunge la Jamhuri ya nani kuwa kama makamu wa rais, hakuna aleka amenyamaza, maanake tulifarijika kuwa sasa hizi makundi yatakuwa hamna, maanake hakuwa ni mtu wa makundi. Lakini vile vile mama ametulia. Ametulia kwa anafata sheria na kanuni za nini cha kufanya, lakini ni msikivu kwa maombi haya aliombewa hapa na tuliyomwombea Tanzania mzima. Mwenyezi Mungu apokee dua zetu na tuendelee kumlinda mama yetu Samia Hassan Suluhu Hassan ili azidi kutuongoza katika nchi hii akiwa na faraja na imani kwa Watanzania wenzangu wananiunga mkono. Sisi tuko pamoja, mapambano yanaendelea, nitaenda kwa mbele kwa mbele na imani atatufikisha mahali pazuri.
Nakushukuru sana mama yangu na nakutakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Biidhnillah, asante sana.
Nashukuru sana.